Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, make sure unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Dada wa Diamond Platnumz Esma ameweza kuelezea sifa za mpenzi huyu. Sasa wengi wanataka kujiuliza imekuwaje, kwa namna moja ama nyingine ameweza anataka kutoa siri ya mpenzi huyu mpya wa Diamond na ni mke mtarajiwa. Yaani sio mpenzi bali ni mke mtarajiwa. Unajua kuna tofauti kati ya mke pamoja na mpenzi. Sasa yeye kwa namna moja ama nyingine anataka kutoa siri, lakini sasa ni kama anashindwa hivi kuitoa mazima. Esma Platnumz bila kupoteza wakati akamposti Diamond akiwa katika gari moja hivi. Kwa namna moja ama nyingine ni gari ambayo ni nyekundu na ni BMW. Tunaona Diamond akiwa amebeba maua. Sasa akaandika hivi kwamba jamani, naomba tutete kidogo, nishafuturia jamani. Jamani ndio bi harusi na sio muhindi wifi yetu wewe, ila jamani, hayo majani too much, mnataka kufungua bustani ya maua au shoga yako muuza maua? Ila wifi una kaujanja, umekomba madhaifu yote ya maeksi zake, unajikuta kajoli eti. Nimekupenda mwana Diamond, tumechoka kuitwa Yuda, na wewe hili jina ndo umeniletea. Utulie watoto, mtoto wa watu kaja toka kwao mzuri, usimtie stresi kwa mawazo. Japo kaja mwembamba anenepe, na mimi wifi nipo kukupeti peti. Ila jamani, basi hivyo vizawadi vihusike na kwangu basi. Sasa kwa namna moja ama nyingine Esma Platnumz anajaribu kudadavua kuhusiana na mpenzi mpya wa Diamond, na anazungumzia kwamba Diamond anapewa zawadi ya maua au sio? Na tunaona anasema kwamba ni wifi yake pia ni mwembamba au sio? Sasa hatujui anajaribu kufafanua na kujaribu kuweka wazi kitu ambacho kinaendelea, lakini kwa jinsi inavyoonekana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Esma Platnumz anataka watu watete kidogo. Aha. Sasa katika maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akaandika zawadi kama zawadi. Angesema ila Esma achelewi kitaropoka. Haki huyo mbioni kwa furaha sana atashtukia ameropokwa. Angesema akaandika twende kwa Mange. Mwisema maisha maskini maisha yenu bila kiki hayaendi. Mwingine kwamba the exes didn't have any problem. It's your brother who would not hold this zip so tight, and the fact that you and your mother control him, there wasn't much they could do other than leaving. By the way, tell us about what happens with your marriages that fail all the time. Kwamba inabidi ujue kwamba kuna tatizo kubwa sana analo kaka yako ambapo hawezi kufunga zipu ya suruali yake vizuri, na inabidi aifunge sawa sawa. Na ukweli wewe pamoja na mama yako mnamuendesha na kitu ambacho kinafanya mpaka waondoke wale maeksi wa Diamond, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine hapa nazungumzia Tanasha, unazungumzia Hamisa, unazungumzia Zari, hawa wote kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kucope na mazingira, na kwa namna hiyo basi inapelekea washindwe kuvumilia. Sasa huyu inakuwaje? Aya, mwingine sema yani wifi mtu unavyojitekenya na kucheka mwenyewe kaa chizi vile. Akasema nilidhani nimeona peke yangu, kumbe tuko wengi, yani mpaka wanaboa. Mwingine anasema kwamba kwani si Zuchu we Yuda aje nikwambie ukweli, wengi tunahamia Konde Gang Forever tuwachambe kutoka huko. Au sio? Mwingine anasema kwamba punguza pressure mami, hawafanyagi hivyo. Kwamba wanaofanya hivyo yanaonyesha kabisa kwamba hicho kitu hakipo. Haya, mwingine kaandika Esma mama tulia basi kidogo, soon kitaeleweka. Mwingine sema nimeanza kuchoka mam nam ya kuoa jameni, hayo maua si walipiana na Zuchu dada Yuda. Kama unakumbuka kabisa kwamba haya maua walipiana Zuchu pamoja na Diamond. Mwingine sema kwamba Sister, wacha pressure, tulia, huyu ni yule yule Father Abraham. Kutulia labda atulie kwa kaburi, lakini this time akitulia basi the currency of Kenya will be dollars. Ni hayo tu kwa sasa, yani katoa fact, au sio kwamba pengine Diamond Platnumz kutulia labda atulie akiwa ameshafariki. Lakini akitulia labda basi hela ya Kenya labda pengine inafanana na dola. Sio, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ndio kitu kama hicho. Mwingine anasema kwamba mnaanzaga hivyo hivyo kusifia, baadaye mnakuja kumuona wa ovyo dada wa watu. Haya, mwingine akaja hapa na kusema kwamba tuone wimbo tushawazoea sasa. Mwingine akisema kwamba tushazoea. Yani akisema kwamba mwingine anasema Esma una nini wifi yako akiolewa siku tatu tu zimie zimie kwa pressure na sie tukuchambe tunamwambia anajifanyisha. Nafikiria kama atakuwa Zuchu huyo mwanamke mwenye moyo wake mgumu kama vita ya kwanza nani, maana ukielewa nadai uwe na moyo sio moyo wa Kichina kama Hamisa Mobetto. Haya. Mwingine anasema kwamba wifi tunaye. Msema mwingine akaja kusema kwamba hamna lolote wala hamna ndoa. Na mwingine anasema kwamba haya maneno ya Esma, kama kuna mtu aliangalia interview ya The Switch jana, majibu yote yapo kule. Esma kafumbua fumbo. Asante Esma kwa kufumbua fumbo. Yeah, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pale The Switch maana yake ni kwamba kuna fumbo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeweza kufumbuka. Amesema kuna kumekucha tena familia ya wana wa Israeli, sijui mtamaliza lini kutujambisha. Haya, mwingine anasema kwamba napenda kuchezea akili zetu nyie. Po. Haya, mwingine anasema kwamba kaja mwembamba huyu fepu yetu akinenepa kazi anayo. Haya, kwa hiyo ndo hivyo. Una maoni gani kuhusiana na hili? Kwa sababu Esma anasema kwamba jamani, naomba tutete kidogo, bi harusi sio muhindi au sio, na anampa sana zawadi ya maua Diamond, au sio, lakini anasema kwamba wifi amekomba madhaifu yote ya maex zake ukajikuta kajoli, yani kwa namna moja nyingine ameweza kufuta hana makosa yote. Lakini pia anasema kwa namna moja ama nyingine anamtaka kaka yake Diamond aweze kwa namna moja ama nyingine aweze kufanya kazi, lakini pia aweze kumuoa ili waweze kutulia. Sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.